Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 25 ya mwezi wa 10 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano, kwa moyo mkunjufu kabisa. Nikukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV underscore TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, Twitter ni Toka Zamani TV underscore TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia awapa Zambia zawadi ya uhuru, ni hekta 20 bandari ya Kwala, gharama za biashara kupungua, ahimiza utumie uwekezaji bandarini, bomba la gesi kujengwa Dar Zambia, Hichilema amshukuru, ahimiza ushirikiano kujenga uchumi. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dr. Mwinyi wanaonikashifu hawaninyimi usingizi, habari katika ukurasa wa 3. Majaliwa bana madereva magari ya serikali, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Uwekezaji zaidi kuimarisha uzalishaji vifaa tiba, habari katika ukurasa wa 7. TAMISEMI agiza ushindani kuboresha mwendo kasi, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Mdee wenzake hatima yao kabla ya Christmas, habari katika ukurasa wa 20. Neema sumu ya nyuki gramu moja ni shilingi 300,000, habari katika ukurasa wa 7. Mjane wa bilionea Msuya adai kuteswa ili akiri kuua, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika hospitali Temeke yaja na mbinu mpya kubaini TB, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni zigo la bima ya afya kwa wote kurejea bungeni. Ni baada ya awali kukwama mara tatu kutokana na bunge kuibana serikali iweke wazi vyanzo vya fedha kulipia wasiojiweza. Yenyewe yasema mambo sasa yameiva, muswada kutoa tena bungeni Novemba. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. 96,760 kiwango cha chini kinachopendekezwa kwa kaya kwa mwaka waliopo sekta isiyo rasmi kwenye kitita cha mafao ya huduma za msingi. Lakini pia gazeti hili limeandika Dorin atajwa mgao utajiri wa Mrema, habari katika ukurasa wa 5. Mchuano kurithi mikoba ya Zitto vigogo atajwa, habari katika ukurasa wa 14. Yupo Doret Othman Jussa pamoja na Shaibu. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia aitengea hekta 20 mizigo ya Zambia, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika kicheko wavuvi kutumia simu kubaini maeneo walipo samaki, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CCM yabaini hujuma nzito, viongozi wake wadaiwa kuuza kadi za wanachama wake ikiwemo ya marehemu Mzindakaya kuonesha wamejiunga Chadema, yaonya vikali. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Rais Samia awazawadia wananchi wa Zambia, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika NECTA yatoa onyo mitihani ya saba la 4 kidato cha pili, habari katika ukurasa wa 4. Haja kubwa kutumika kupima ugonjwa wa TB, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Majaliwa awashukia madereva wa serikali, habari katika ukurasa wa 4. Taasisi nyingi zasitisha matumizi ya kuni nchini, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Makumi ya watu wafariki katika ajali nyingine ya boti DRC, habari katika ukurasa wa 19. Makala unene uliopitiliza husababishwa na nini, habari katika ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kesi ya mauaji Anet Msuya, mke wa bilionea Msuya akana alichokiri polisi, habari katika ukurasa wa 7. Samia, Zambia karibuni mna bandari kavu hekta 20 kwetu, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Waziri agiza UDART itafutiwe mshindani, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika hatima ya kesi ya kina Mdee Disemba 14.
Habari katika ukurasa wa pili. Rais Dr. Mwinyi acharuka ujenzi holela Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 4. Hospitali ya pima haja kubwa kugundua TB. Habari katika ukurasa wa 4. Watkins aitaka Euro 2024. Habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Modric haondoki Real Madrid. Habari katika ukurasa wa 22. Gamondi Yanga inacheza kibingwa. Habari katika ukurasa wa 24. Lakini pia gazeti hili pia limeandika Aziz Ki kinara wa mabao ya faulo ligi kuu bara. Habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni TANZANIA ZAMBIA UHUSIANO WANOGA. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa azuia magari ya umma kuegeshwa nyumba za starehe. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mtihani darasa la 4 leo, kidato cha pili Oktoba 30. Mke wa bilionea Msuya adai kupigwa na polisi akirikosa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dkt Mwinyi apania makubwa huduma za jamii Zanzibar. Watu watatu wa familia moja wafariki ajalini. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Demokrasia lenye habari iliyopewa kipaumbele ni tamu chungu uteuzi wa Makonda. Habari katika ukurasa wa pili. Rais Samia agawa hekta 20 Zambia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika Dr. Samia Suluhu Hassan ameipatia zawadi ya hekta 20 nchi ya Zambia katika eneo la Kwala mkoani Pwani kwa ajili ya kurahisisha uchukuaji wa mizigo ya bandarini, ikiwa ni siku yao ya kusherekea kumbukizi ya miaka 59 ya uhuru wa nchi hiyo. Watatu wafa ajalini, wanne wajeruhiwa. Habari katika ukurasa wa 3. Kanisa lataka haki itendeke uchaguzi 2024 2025. Habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti Demokrasia limeandika maoni, rais wangu kustahafu sio laana, walipeni polisi wanaoonewa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 11. Uteuzi wa Paul Makonda utusanue magoti. Habari katika ukurasa wa 13. Rais Samia anavyozisaka kura za kanda ya ziwa lienda. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Demokrasia. Linalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele, Rais Samia aipa heshima Zambia, awapa zawadi eneo la hekari 20 Kwala, avunja ukimya maboresho ya bandari Dar. Habari katika ukurasa wa 3. Majaribio ya bwawa la Nyerere Januari 24, Biteko asema ni kiu ya Rais Dr. Samia. Habari katika ukurasa wa pili. Tanzania kushiriki uchumi madini ya bahari Mavunde, asema ni fursa ya kuongeza ujuzi. Habari katika ukurasa wa 3. Rais Samia amteua bosi wa TPHPA. Habari katika ukurasa wa pili. Mitihani ya kujipima darasa la 4 kuanzia leo kidato cha pili kuanza Oktoba 30, 2023. Habari katika ukurasa wa pili. Miaka 12 baada ya Ban Ki-moon, Samia ahutubia bunge la Zambia. Habari katika ukurasa wa 12. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi, tutaendeleza ujenzi makazi bora. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mifumo itapunguza makosa ya kibinadamu, Dr. Mwigulu. Habari katika ukurasa wa 3. CCM kufanikisha miradi mikubwa. Habari katika ukurasa wa 8. Nitaendelea kuonesha njia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dr. Samia awakumbuka mashujaa wa Zambia. Habari katika ukurasa wa pili. Malema ataka bidhaa za Israel kususiwa. Habari katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumatano leo, na mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni siri ya makali ya Aziz Ki Mudathiri kwa ikosa Simba mbinu za Gamondi za leta balaa Azam. Habari katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 12. Aziz Ki ndiye kinara wa mabao ligi kuu hadi sasa. Gazeti hili likipambwa na picha ya bao la pili, free kick ya kibabe iliyopigwa na kiungo Aziz Ki ikamshinda kipa na kujaa wavuni, ikiwa shuti hili likipigwa umbali wa mita 25. Lakini pia gazeti hili limeandika fresh wanetu Simba Sports Club ya upiga mwingi yatolewa, matokeo yake ni 1-1, Ahly vs Simba. Katwila nidhamu kwanza, ligi kuu Zanzibar kinawaka, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wadau wa mpatano Mwinyi, habari katika ukurasa wa 17. Arteta atoa majibu kuhusu Raya. Kocha Arteta amejibu na kusema sijaona kitu, habari katika ukurasa wa 18. United yamtia sokoni Sancho, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Lakini Mwanaspoti likiandika ligi kuu Jumatano, Coastal versus Mashujaa, mchezo utapigwa saa 12:30 jioni Mkwakwani Tanga. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe katika ukurasa wake nyuma limeandika Simba yaandika rekodi AFL Misri, Al Ahly yaitoa kikanuni kwa bao la ugenini huku ikionyesha habari katika ukurasa wa 23. Gamondi Yanga inacheza kibingwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Partey afikiria kuondoka Arsenal, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti Nipashe linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.